Hapa anasema katika Suratul Fatiha ina aya 7. Je, mtu anapoanza na alhamdu pekee bismillah akaisoma kimoyomoyo, hapo amekosea? Na kama hakukosea, kwa nini isisomwe kwa dhahir? Jawabu ni kwamba sisi tutasema kwanza, wamekhtalifiana wanawachuoni kuhusiana na suala la suratul bismillahir rahmanir rahim katika suratul Fatiha ni aya au si aya. Ibn Kathir katika tafsiri yake amezieleza hizi ikhtilafu, pamoja na kwamba yeye ametia nguvu kauli ya kwamba bismillah ni aya katika Fatiha, na bila shaka ni sawabu kwa bismillah ni aya katika Fatiha, na suratul Fatiha ina aya 7 ikiwemo bismillahir rahmanir rahim. Kwa nini watu wasisome kwa dhahir? Sisi tunasema tunafuata mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Imethibiti kwamba zaidi mara nyingi Mtume sallallahu alaihi wasallam katika swala zake alikuwa akiisoma bismillahir rahmanir rahim sirran, kwa siri. Hivi ndivyo ilikuwa ni mara nyingi katika swala za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na pia imethibiti kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam mara nyingine alikuwa akidhihirisha bismillah kama ilivyokuja katika hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu. Kwa hiyo inakuwa ni ahyanan, kama vile ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa katika mara nyingi katika swala zake akiswali jamaa katika wakati wake mara nyingi, lakini imethibiti katika hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma katika Sahih Bukhari, katika Sahih Muslim Bukhari, au katika zote mbili, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikusanya swala mbili, dhuhuri na asri, maghrib na isha, pasi na udhuru wala mvua, pasi na maradhi wala mvua wala safari, yani bila udhuru wote kisheria. Kwa hiyo imetokea katika baadhi ya nyakati. Kwa hiyo inapotokea swala hilo katika baadhi ya nyakati, huwezi kulifanya kwamba ndio ada na ndio kawaida ya watu kufanya hivyo. Tumefahamu? Kwa hiyo bismillahir rahmanir rahim, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisoma sirran. Na wako wanaosema kwamba suratul Fatiha inaanza alhamdu, kwa hadithi vile vile ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwambia sahaba kwamba nitakufundisha mimi aya 7 katika kitabu cha Allah tabaraka wa taala, akazisoma aya zile alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim mpaka mwisho. Kwa hiyo swali la msingi limekuja, je, kwa nini isisome katika kudhihirishwa? Jawabu lake ni kama nilivyotangulia kusema. Kama ikhwa wana ziada inshallah tutakuja kuifafanua baadaye katika maelezo yetu baada ya maelezo haya. Sema, je, inafaa kuswali sunna baada ya swala ya alfajiri? Baada ya swala alfajiri, kwa yule ambaye amepitwa na rakaa mbili za alfajiri, basi ataswali baadaye, ataswali baada. Kadhalika swala zile ambazo zina asbabu kama wanavyozisema. Je, mnyama yeyote ambaye, wallahu aalam, mnyama yeyote ambaye ni halali kuliwa akiwa na ujauzito anafaa kuchinjwa? Mimi sijaona maana, wallahu aalam, kwa sababu zimekuja katika maandiko ya wanawachuoni vile vile dhakatu aljanini dhakatu ummi, kile kichinjo kilichochinjwa yule mnyama aliyoko tumboni ni kichinjo cha mama yake, yani mama yake vile alivyochinjwa naye tayari amekuwa halali kuliwa, kuonyesha kwamba ni afaa kuchinja mnyama aliyekuwa na ujauzito, na kile kilichokuwa tumboni pia ni halali kuliwa. Wallahu a'lam. Lakini hivyo ndivyo nilivyozungumza. Nadhani kuna nasi katika ile hadithi. Maandiko mengine ni midogo sana. Je, kama mimi ni mwanafunzi ikatokea nimefanya kosa kwa kujijua au kwa kutokujua, alafu mwalimu wangu akaonyesha kunikemea vikali na kunikunjia uso, au ikafikia kunifungia kuingia darasani hapo, kunifungia, atakuwa amenipa nasaha? Na akiniwekewa chuki ni sawa? Sisi tunasema mwalimu anajua hali, atakana aziangalie hali za wanafunzi hasa katika masala ya utoaji wa adhabu au taadibu kwa ujumla. Kama mtu mwingine Sawa sawa ni kuzuiliwa kuingia darasani kutokana na maslahi kwa wakati huo, basi azuiliwe kufanya hivyo, na mwanafunzi hana isipokuwa kutii katika hilo au kuomba msamaha. Lakini mwalimu anaweza akamzuia mwanafunzi asiingie darasani kwa sababu ya utovu wa nidhamu, tashwish na mengineyo. Ana haki ya kufanya hivyo kwa sababu ya taadibu. Kama atafanya hivyo kwa njia ya kwamba ni chuki tu binafsi, atapata madhambi bila shaka, kwa sababu inakuwa ni sehemu katika kitmanu ilm. Lakini kama kuna asbabu za kisheria au sababu ambazo za kinidhamu, ukaona kwamba nikimwachia huyu itakuwa ni sababu ya wengine kuzembea, toka nje, bila shaka ni sawabu, na walimu lazima wawe makini katika suala hili. Lakini nasaha ni zile zile katika kama vile unavyonasihiwa katika mambo mengine kwamba uwe mwadilifu, watu wote kama wanavyonasihiana kuwa waadilifu katika mambo mengine, basi vile vile katika swala la usomeshaji ni amana na mengineyo, tuwe waaminifu na tuwe na uadilifu katika hili. Kwa hiyo mwalimu anaweza kufanya hivyo sawa, na anaweza kukasirikia lillah, kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, kutokana na uzembe uliofanya, lakini hamna namna ya kuweza kuendeleza chuki ile ikawa wewe hakupendi tu kwa sababu fulani. Nadhani masala haya inarudi vile vile ile ukhuwa wa kiimani na udugu, ule udugu wa Kiislamu unabakia vile vile baina ya mwalimu na mwanafunzi. Kwa hiyo yale yanayotakiwa kwa mwalimu na mwanafunzi kufanyiana katika hali ya mazingira mengine, kadhalika wanapokuwa darasani wawe katika hali hizo pia, wasikiuke mipaka ya Allah tabaraka wa taala. Lakini walimu nao vile vile ni wanadamu, wanaghadhibika, wanakasirika kibinadamu. Kwa hiyo watu wakiwa wanafunguliana mioyo ni kheri zaidi. Maswali mengine au wakati wa adhana tayari? Naam.
Kipengele cha kwanza, je, kofia ni katika sunna? Kipengele cha pili, Muislamu mwanamume kuna dharura yoyote katika Uislamu inayomruhusu kuvaa shati na suruali peke yake? Hilo ndio swali langu.
Swala hili watakuja kulizungumza pia ikhwa baadaye wakipata nafasi ya kufanya hivyo. Mimi nitazungumza pia kidogo biidhnillah. Kuna baadhi ya vitu natakikana sisi tujifundishe, tujue sunna ni kitu gani na ada ni kitu gani, mambo ambayo Mtume swalla sallam ameyafanya kimaumbile au kiada ambayo si taabudi, na mambo ambayo ameyafanya kwa njia ya taabudi. Takana mtu afahamu, yani katika mambo ambayo ni ash-shamail al-muhammadiyya na mambo ambayo ameyafanya kama kuwa ni sunna. Haya mambo yana umuhimu kuyafahamu na kutofautisha. Suala la kuvaa kofia ni jaiz, tunaweza kusema ni jaiz. Wallahi siwezi kukata moja kwa moja kusema kwamba ni sunna, bali nasema ni jaiz, iwe ni katika sala au nje ya sala. Katika baadhi ya maeneo mtu kutembea hasira ras, kichwa wazi, anahesabika kwamba amekhalifu murua, kwamba kinyume na heshima na murua. Kwa hiyo katika uchambuzi na mambo ya ufuatiliaji wa hadithi kwa watu kama hao unakuta wanapuuzwa, hasa kwa wale wenye kawaida ya kutembea vichwa wazi. Hili katika swala la upande wa kofia ambazo tumezoea kuzivaa. Na vile vile ukiangalia sasa kitu kingine, ukija katika mavazi kama ya kofia katika urfu ya Waislamu walionayo, utakuta ni shiari ya Waislamu, kwa sababu ndio mavazi ya ahlul khairi wal ilm wal fadl. Mtu kuvaa mavazi kama hayo ni bora, kwa sababu kuna takthiru sawadihim, kukithirisha jambo hilo pia na kuonekana watu wako wengi. Na hivi ndivyo takikana watu wawe katika masala ya mavazi na masala mengineyo. Kwa hiyo hatuwezi kusema moja kwa moja kwamba ni sunna, kwa sababu huwezi kuthibitisha kitu kwamba hiki ni sunna watu watekeleze. Sisi tunasema ni katika mambo ambayo ni mubahat, bali ni jaiz kwa mtu kufanya hivyo, ni mubah, ni katika ada zilizokuwa bora kwa Uislamu. Ama masala ya kuvaa shati na suruali, hasa hivi mashati haya na suruali hizi ambazo tunazivaa sisi, utakuta zabana, mtu anaonyesha mapaja yake yalivyo, na sehemu nyingine ambayo siwezi kuzitaja, utakuta mtu amevaa amechomekea vizuri, lakini katika mazingira kama hayo, kusema kweli si sahihi.
Na wengine wanafanya ujasiri mpaka anakuja kuswali katika mazingira hayo, suruali imembana, inaonyesha tafasili ya mwili wake, yani ule mikato ya mwili wake ulivyo, sio sawa sawa, si sahihi. Sheikh bin Uthaymeen rahimahullah ta'ala, nakumbuka kuna fatawa ameitoa, sikumbuki sasa hivi bidhabti kwa mahali gani, lakini ameulizwa swala hilo akajuzisha kuvaa nguo kama hiyo uliuliza, lakini kwa sharti la kuwa iwe ni nguo ambayo ni fadhfadh, yani nguo pana isiyodhihirisha mwili wako, yani isiyobana katika sehemu zako za mwili. Bila shaka suruali tunazovaa sisi ndivyo ziko hivyo, yani ziko katika tofauti na hivyo anavyoeleza Ibn Uthaymeen rahimahullah. Na sawa sawa kwa talib ilm na wengineo wajilazimishe sasa hivi wavae nguo ambazo wanavaa Waislamu ahlul khair. Leo waonaje mathalan khatibu amekuja hapa juu ya mimbar amevaa suruali na shati amechomekea mwenyewe, mtasemaje nyinyi? Nguo gani sasa hizi? Hatujia kiuni hapa, na wakati wewe mwenyewe na suruali kiuni vipi sasa? Inaonyesha kwamba ni nguo zisizopendeza. Siku hiyo khatibu amekuja na suti yake safi kabisa, kenda kuchukua jana tuko kwenye showroom, kaingia akachukua suti yake safi kabisa, kuja hapa amepanda juu ya mimbar, assalamu alaikum, atoa khutba au atuswalisha hapa na suti zake. Wewe unaonaje mazingira kama haya? Sasa sio ukaona kwa imamu tu au kwa khatibu, ndivyo inatakikana watu wawe katika kheri kama hivyo. Mwingine anasingizia sasa kanzu bwana zachafuka haraka, nunua kanzu nyeusi nyeusi, kama udongo mwekundu nunua kanzu nyekundu. Nunua. Mbona hizo nguo unazozivaa wewe hazina rangi? Suruali yako haina rangi, ina rangi. Kwa hiyo tukithirisheni kuvaa mavazi haya, ni mavazi ya kheri, ni mavazi ya kheri, kwa sababu suruali tunazovaa sisi vyatutisha, havilingani na sisi wazee, watu wazima na wanasi katika hilo. Jitahidini kuvaa mavazi mazuri. Wallahi hapa msikitini watu wakivaa kanzu na vilemba kama hivi au na kofia zao kunapendeza, panakuwa na heshima. Sidhani kama wewe wakati unakwenda kuoa unavaa suruali vyako, wakati huo ndio mashehe wamekusanyika, ndio utakao kupewa mke, uingie na kijisuruali chako umechomekea hapo, utaonekana wewe ni mtovu wa adabu, si ndio? Si ndio unavyoona watu wanasema pengine, ah, huyu bwana vipi bwana kaja kishati chake hapa, watafuta kanzu hata kama ya kuwazima, bwana mahali mna niazime kanzu. Unaona sasa kwa nini? Kutokana ile kiada tu inaonekana kwamba ni hili ni vazi lilikuwa na heshima. Sasa itakapokuwa nguo tena imekuwa tofauti na hivi, nguo ya bana inaingia katika swala la uharamu. Sasa inaingia katika swala la uharamu. Tuvaeni mavazi haya makafiri wachukie. Tuvaeni mavazi haya kanzu kama vile wanavyovaa mashehe zetu, walimu wetu wanavaa katika nguo sawa sawa. Tuvaeni mavazi haya ahlul khair, wanawachuoni wote wavaa hivi, na sisi tuvaeni mavazi haya, tunadhihirisha Uislamu wetu, tumekuwa wengi alhamdulillah. Ni khair, ni ishara ya khairi wallahi. Kwa hiyo masala haya nimesema ikhwa watakuja kujibu wakiona kwamba kuna haja ya kufanya hivyo.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.